Kuhusu swala la mgogoro na wabunge, kuna wabunge ambao wamerudi, tunao wanahudhuria shughuli zetu, na mimi nilipokwenda Dodoma kuzungumza na wabunge, palikuwa na wabunge wengi tu waliokuwa wamekuja, na kuna wabunge ambao bado hawajarejea. Sasa Baraza Kuu liko katika kutathmini na kuweza kuchukua katika hali ambayo viongozi wetu wa bunge wametufahamisha kwamba kuna mambo ambayo wao kama wabunge wanayafanya. Kwa hiyo wametujulisha kwamba tuwape muda na wao watakuja kutueleza msimamo, hatua walizozichukua wamefikia wapi, na sisi tuweze kuchukua hatua. Kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya kidemokrasia. Tokea awali sisi wabunge wale ambao wa kuchaguliwa hatukuchukua hatua yoyote. Hata wale tuliowachukulia hatua wabunge wa viti maalum ilikuwa baada ya kwamba wameenda kwenye mkutano wa Chadema ambapo Saidi Kubenea amesema hapa nimeitisha mkutano huu, huu ni mkutano wa Chadema, lakini nimewakaribisha hawa wabunge wa CUF, lakini sisi hapa tunachukua jukumu la kwenda kumng'oa msaliti Buguruni, na wao wako pale. Wao wangeweza kusema kama sisi wabunge wa CUF, chama chetu cha CUF kina mgogoro, tunachukua hatua ya kwenda Buguruni, ningekuwa sina matatizo. Lakini Saidi Kubenea kunitolea vitisho na wao wapo wanacheka cheka pale, nikaona kwamba sasa nimekosewa adabu, na ndio maana nikachukua hatua nilizozichukua. Sikuwa na tuliwaita tu basi, njooni mtueleze kwa nini, njooni hapa Buguruni mtueleze kwa nini mnaenda kwenye vikao vya Saidi Kubenea kumtisha mwenyekiti. Saidi Kubenea anaweza kuthubutu kunitisha mimi pamoja na utu uzima wangu huu kwa Saidi Kubenea? Hapa waandishi mwite hapa na nyie mweke ndio muwe marefa tuweze kuona kama mambo yatakwendaje. Sasa nikawaeleze, nikawaita wabunge wangu wa viti maalum, njooni mnieleze kulikoni. Hawakuja. Kwa hiyo ikabidi tuweze kuchukua hatua hizo. Wako ambao walitupigia tu simu kusema kwamba mimi nauguliwa na mtoto, hatukuchukua hatua. Mwingine akasema kwamba nimepata lakini niko kwenye safari. Yeyote aliyejibu kwamba hawezi kuja kwa sababu hii, hatukuchukua hatua. Tuliwachukulia hatua wale waliokaidi kabisa kuweza kuja. Kwa hiyo tumekuwa kwamba wabunge waliochaguliwa tusichukue hatua za haraka haraka, na wabunge wetu ambao tuko nao pamoja wametufahamisha kuna mambo ambayo wanayashughulikia, kwa hiyo tuweze kuchukua subira kidogo. Lakini pia
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.